Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Rapa, mtayarishaji wa muziki na mfanyabiashara Dr. Dre mwenye umri wa miaka 57 imeripotiwa kuwa yupo mbioni kukamilisha dili la dola milioni 200 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 466 kwa kuuza haki miliki za kazi zake zote za kimuziki, yani music catalog, ambazo inajumuisha master recording, audio recording na composition. Assets zote hizi ambazo Dre anaziuza zinataja kuingiza kiasi cha dola milioni 10 kila mwaka na kuwa ni makampuni mawili ambayo yanahitaji haki hizi ambazo ni Shamrock Holdings pamoja na Universal Music. Wiki kadhaa fununu za dili hili zilianza kusambaa na sasa imetajwa kuwa liko mwishoni kukamilika baina ya pande zote tatu, huku Dr. Dre akisimamiwa na mwanasheria wake wa muda mrefu sana aitwaye Peter Paternio. Mgawanyo wa mauzo ya assets hizi za Dr. Dre kwenye makampuni hayo mawili yapo hivi: mapato yake kama msanii kwenye albamu zake mbili za mwanzo kama solo, share zake na kundi la NWA, royalties za utayarishaji wa muziki pamoja na waandishi waliohusika kwa namna yoyote, hata zile ambazo hakuhusika kwenye usambazaji. Projects ambazo zinahusishwa hapa ni The Blockbuster Album na The Chronic LP, ambapo Shamrock watachukua umiliki wa asilimia zaidi ya 75 hadi 90, huku asilimia zingine zitachukuliwa na Universal ambao wao watabaki na asilimia kuanzia 25 mpaka 10. Hii hapa ni SnS Media.